Ni eneo pekee nchini Tanzania ambalo limehifadhi kumbukumbu ya Azimio la Arusha ambalo lilianzishwa na mwasisi wa taifa la Tanganyika na baadaye Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1967. Yapo mambo mengi ya kujifunza ikiwa ni pamoja na vile vitu ambavyo vilisababisha kuanzishwa kwa Azimio la Arusha, ikiwa ni pamoja na siasa safi, siasa za kujitegemea pamoja na kuondoa unyonge na kunyonywa kwa Watanzania. Utasikia mengi kutoka katika eneo hili. Mimi ni Veronica Natalis, karibu. Mwaka 1967 Tanzania chini ya uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lilipitishwa Azimio la Arusha, azimio ambalo misingi yake ilijikita katika ukombozi wa mwanadamu kuanzia kifikra, maisha na mazingira yake. Azimio hili lilitangazwa jijini Arusha na linatajwa kuwa na mchango mkubwa katika kiini cha maendeleo ya Tanzania na historia ya misingi yake haitosahaulika kusini mwa bara la Afrika, kwani ndiyo iliyoleta ukombozi kwa nchi nyingine hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Azimio hilo lilileta matumaini mapya kwa kujenga Tanzania mpya, kuleta haki, usawa, uwajibikaji na vilevile kupinga unyonywaji, dhulma na rushwa, na malengo yake yalikusudiwa kuunganisha Afrika kuwa moja. Eneo hili ndilo ambalo limehifadhi kumbukumbu hizi.
Kwa ujumla, makumbusho ya Azimio la Arusha ni makumbusho ya kihistoria na inahifadhi historia ya nchi kuanzia kabla ya uhuru. Tukiongea historia ya nchi tunaongelea mara baada ya chimbuko la binadamu. Binadamu walivyoanza kubadilika, walivyoanza kuhama kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi nyingine kuja kusettle Tanzania. Lakini watu gani walianza kushirikiana na sisi kwa masuala ya biashara na kuja kuishi na sisi hapa nchini kwetu, watu wa nchi za mbali. Lakini pia tunaongelea kipindi cha ukoloni, kupigania uhuru mpaka baada ya uhuru. Kwa hiyo ni historia kamili ya nchi ya Tanzania na watu wake.
Watu mbalimbali huja hapa kujifunza historia ya Tanzania na nchi nyingine za Afrika, historia za mashujaa wa Afrika waliotumika kuleta ukombozi katika nchi zao, na kumbukumbu hizo zimehifadhiwa katika machapisho, michoro na video.
Navyoelewa ni kwamba ni sehemu ambao walihifadhi vitu ambavyo itaonesha kama ukumbusho kwa vizazi vyetu vijavyo. Yanatufundisha nini kilikuwa kimefanyika miaka ya nyuma kabla yetu sisi, na pia elimu hiyo itatusaidia sisi kuwafundisha na wengine na wengine.
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu ambao hawajawahi kufika maeneo kama haya waweze kufika na kujipatia elimu kama hiyo na kujua kuhusiana na mambo ya kipindi cha nyuma, kipindi cha kabla ya uhuru na tulivyopata uhuru mpaka sasa na kuhusiana na mambo ya siasa.
Je, maono ya kuanzishwa kwa Azimio la Arusha yanatimizwa vipi kupitia makumbusho haya?
Azimio haikuwa ni siasa safi tu, kulikuwa na mambo mengi ikiwemo elimu ya kujitegemea, ujamaa na kujitegemea kama hivyo. Kwa hiyo watu sasa hivi wanajifunza ule umoja, wanajifunza ule uzalendo ambao Mwalimu Nyerere alikuwa anataka watu wake waupate. Kwa hiyo ukija makumbusho ya Azimio la Arusha, hautajifunza tu kuhusu siasa safi, labda historia ya nchi, hapana, utafundishwa pia kuhusu uzalendo wa nchi, uongozi bora na vitu kama hivyo.
Mnara huu ni miongoni mwa vivutio vikubwa katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania na ndio alama ya makumbusho ya Azimio la Arusha.